Baada ya kupata maelezo ya familia kama ambavyo umeona mtazamaji wa Kusini Online TV, na sasa tumefika katika ofisi za jeshi la polisi mkoani Mtwara kwa ajili ya kuzungumza na kamanda wa polisi mkoani hapa Nicodemus Katembo.
Taarifa kwa vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoani Mtwara linapenda kutoa taarifa kuhusiana na tukio la kifo cha mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Sabasaba kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 1 usiku huko katika hospitali ya Rufaa ya Ligula iliyoko wilayani Mtwara na mkoa wa Mtwara, mwanafunzi anaitwa Mwanaidi Ali Omari, ana umri wa miaka 16, kabila lake ni Mwera, dini yake ni Muislamu. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Sabasaba iliyopo Mtwara mjini. Alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na daktari na kubaini kuwa chanzo cha kifo kimetokana na bleed disorder, yaani kuvuja damu nyingi isiyoganda ambayo ilikuwa inatoka kwenye eneo la fizi za mdomoni mwake, kitendo kilichopelekea kupoteza damu nyingi na kusababisha kifo chake. Kwa mujibu wa daktari ni kwamba ugonjwa huu husababishwa na saratani ya damu. Mwili wa marehemu umekabidhiwa kwa ndugu za marehemu kwa taratibu za mazishi. Mpaka sasa hakuna mtuhumiwa aliyekamata kuhusiana na tukio hili. Awali tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 jioni, baba mzazi wa marehemu alifika katika kituo cha polisi cha Mtwara na kutoa taarifa ya kwamba binti yake ambaye kwa sasa ni marehemu anaumwa sana na kwamba kuumwa kwake kumesababishwa na tukio la tarehe 20 mwezi wa 10 2022 ambapo majira ya saa 3 za asubuhi katika shule ya sekondari ya Sabasaba ambapo alikuwa anasoma marehemu, mwalimu anaitwa Kalole Emmanuel Masumbuko akiwa darasani anafundisha alitoa adhabu ya viboko kwa wanafunzi walioshindwa kujibu vizuri maswali yake, ambapo na marehemu alikuwa ni mmojawapo. Lakini baada ya tukio hilo la tarehe 20 mwezi wa 10 2022, maisha yaliendelea kama kawaida. Binti aliendelea na kufanya shughuli zake za kawaida hadi jana alipofikwa na umauti. Asanteni kwa kunisikiliza.